Hao CCM wao hawaendi kanisani, hawaji makanisani, wao sio hawaendi makanisani. Kemea na wenyewe wasiteke watu, wasiumize hao wanaosema si tukiwapoteza polisi msiwatafuta. Kemea, uonekane huko mtu naye kemea. Na kwa michawa watu sasa mnafanya tu uchawa na kuimba tu nyimbo za kupongeza. Hii haikuwa kazi ya Mungu, na mwisho wa siku mumetengeneza wakati mgumu wa neno la Mungu kuaminiwa, na mwisho wa siku inaweza kuonekana kila mhubiri atakayekemea au atakayesimama kinyume na CCM. Nyinyi ambao munaimba na kupongeza nyimbo kama za kipumbavu, mwisho wa siku tunakuja tunaonekana sisi tunapingana wenye mamlaka au tunachanganya dini na siasa, wakati mimi nijuacho mhubiri kazi yake ilikuwa ni kukemea kila mahali ambapo ataona ubaya unafanyika, sio atakapooteshwa na Mungu. Maandiko anasema uonapo mtu anatenda ubaya. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Leo najisikia niongee maneno haya. Hivi mwimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuimba kwenye kampeni za CCM anakuwa anakwenda kufanya kazi ya Mungu au kazi ya shetani? Kwa mfano hiki ambacho wanakifanya huyu anaitwa Joseph Nyuki, nimeona kuna wimbo ambao ameimba akiwa anajaribu kupongeza, anaongelea mitano tena kwa Rais Samia, pengine kwa CCM pia. Sasa mimi hoja na swali nilo nalo, anakuwa anaifanya kazi ya Mungu au kazi ya shetani? Kwa sababu maandiko yenyewe kabisa ambayo mimi naweza nikayatazama vizuri nikiyazumu kwenye Biblia yenyewe kabisa yanakataa kushirikiana na matendo ya giza, yanakataa mcha Mungu kushirikiana na watu ambao wanaweza wakawa na furahia kuumiza watu wengine. Wako watu wengine wanalia kwa sababu ya maamuzi yao, kwa sababu ya usimamizi wao, ila wewe unakuwa uko nyuma ya wale wanaowaumiza watu, tena kwa kuwaimbia nyimbo za kuwasifu. Biblia inakataa, na wakati mwingine inaonyesha kwa namna yote ambayo mtu utakuwa na tamaa ya mali, tamaa ya pesa, ukawa na tamaa ya mali, kwa vyote vile haiepukiki, utaangukia kwenye fungu la kuwa ni mtu ambaye lazima utashirikiana na matendo ya giza, utapenda pesa, na mwisho wa siku Biblia inasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha, ambayo wengi wakitamani wamekwisha kufarakana na imani. Sasa pengine nisome hayo maandiko kwanza, alafu nifafanue maneno kadhaa hapa katika kitabu cha Timotheo, ile sura ya kwanza pale, sura nani, Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 10 inasema, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina la mabaya yote ni kupenda fedha, ambayo wengi kwa kuitamani wamefarakana mpaka na imani. Swali la muhimu na la msingi ambalo naweza nikanauliza hapa, narudia tena na tena, mwimbaji wa nyimbo za Injili anajijua kabisa kwamba yeye ni mwimbaji wa nyimbo, kwa sababu ukisema nyimbo za Injili, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ukijiita ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, manake ni mwimbaji ambaye utaongea true, utaongea ukweli unaoendelea katikati ya jamii. Na ndio maana naweza nikathibitisha kwa kusema hawa kwa vyote vile hawa si zao la Mungu, si zao la Biblia. Na pia hapa nimpongeze Ambwene Mwasongwe baada ya kutoka kuimba kwenye mkutano nadhani wa CCM, akameimba ule wimbo Majaribu ni Mtaji. Baada ya hapo akaja akatubu, akaomba msamaha kwa Watanzania. Sasa mimi nisemacho ni hiki, nampongeza, ila narudi hapa, mwimbaji yote ambaye wa nyimbo za Injili utakaye kwenda kwenye mikutano ya CCM, ya kampeni za CCM. Kwa nini nasema CCM? Ni kwa sababu tupo kwenye utawala ambao ni wa CCM. Kuna watu wanatekwa, alafu unakuta wachungaji wanaokemea utekaji ndio wanapitia wakati mgumu.
Wanapitia wakati mgumu. Tunapoongea hapa, mchungaji Askofu Gwajima mpaka sasa uhai wake upo kwenye wakati mgumu, hajulikani mpaka alipo. Wako wachungaji mpaka sasa tunapoongea wamekimbia nchi. Wako wengine ambao wamepoteza watoto wao. Mzee wangu Mbalikoma Kipesile amepoteza mtoto wake. Lakini pia wachungaji wote ambao watajaribu kuonyesha uchungu wa kujaribu kulia pamoja na Watanzania, wakina Askofu Bagonza wote wamekuwa wanapitia wakati mgumu. Akina Padi Kitima, Padi Kitima hususan ndo alipigwa na watu wasiojulikana. Halafu inatokea unaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kabisa, unapongeza CCM. Hapana. Hivi kweli hamuoni kwamba kuna watu wanalia, kuna watu wanaumia kulingana na usimamizi mbovu wa hao wanaojiita CCM? Hamuoni? Tunakwenda wapi Tanzania? Hata sisi ambao pengine tunakuwa tunajaribu kuongea haya, tunapitia vitisho tu, vitisho vya hapa, tutakupoteza, tutakupoteza. Mimi nijuacho kutupoteza, yawezekana munaweza, ikiwa napo Mungu ataruhusu. Ikiwa napo Mungu ataruhusu, kweli munaweza mkatupoteza, ikiwa Mungu ataruhusu. Lakini kuliko mambo ya ovyo yakaya yanafanyika alafu tusiongee, na mwisho wa siku tutakaoongea ndo tunaandamwa na kusema kwamba tunapingana na mamlaka, tunahatarisha amani ya nchi. Hatari ya nchi inahatarishwa kwa kukemea masuala ya utekaji, watu wasitekwe, watu wasiumie, na kukemea kila na ubadhirifu, na kukemea rushwa, na kukemea wizi. Mwisho wa siku ndo hao ambao tunaandamwa. Ila nachokuja kuhitimisha, mwimbaji wa nyimbo za Injili kama Joseph Nyuki kwenda kwenye mkutano wa CCM au kuimba nyimbo za kupongeza CCM kana kwamba yeye, kwa sababu mimi nijuacho maandiko kabisa yalitaka watu waovu wakemewe, sio wasifiwe, sio wasifiwe kwa nyimbo. Maandiko yenyewe kabisa yanatuambia adumuye kutenda dhambi mkemee mbele za watu ili na wengine waogope. Mimi nisome ya maandiko hayo katika Timotheo, kitabu cha Timotheo wa kwanza hapa, Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 20 anasema hivi: wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele za wote ili na wengine waogope. Lakini pia maandiko tena, nisome mahali pengine, nisome tena mahali pengine hapa Timotheo wa pili, na nitasoma mahali pengine katika kitabu cha Mathayo na mahali pengine. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza sema hivi: nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalume wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea, onya. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote wa mafundisho. Kemea, karipia mahali ambapo yanapokuwa yafanyika. Unaweza kusema unajua tunakaripia wale ambao wapo tu kanisani. Kwani hao CCM wao hawaendi kanisani? Hawaji makanisani? Wao sio hawaendi makanisani. Kemea na wenyewe, wasiteke watu, wasiumize hao wanaosema sisi tukiwapoteza. Polisi msiwatafute, kemea. Uonekane huko mtu naye kemea. Na kwa michawa tu sasa mnafanya tu uchawa na kuimba tu nyimbo za kupongeza. Hii haikuwa kazi ya Mungu, na mwisho wa siku mumetengeneza wakati mgumu wa neno la Mungu kuaminiwa, na mwisho wa siku inaweza kuonekana kila mhubiri atakayekemea au atakayesimama kinyume na CCM. Nyinyi ambao munaimba na kupongeza nyimbo kama za kipumbavu, mwisho wa siku tunakuja tunaonekana sisi tunapingana wenye mamlaka au tunachanganya dini na siasa, wakati mimi nijuacho mhubiri kazi yake ilikuwa ni kukemea kila mahali ambapo ataona ubaya unafanyika, sio atakapooteshwa na Mungu. Maandiko anasema uonapo mtu anatenda ubaya. Kwa nisome hayo maandiko hayo katika Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema hivi: mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala useme na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye haachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe utajiokoa roho yako. Lakini pia mahali pengine sisomi hapa, anasema we ongea, iwe watasikia au hawatasikia. Ongea, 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 hata kama hawatasikia, ila wajibu wako utimize. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 58 mstari wa kwanza inasema, paza sauti, piga kelele kama tarumbeta, usiache kuambia watu wangu makosa yao. Mimi ninachoweza kusema, waimbaji wa nyimbo za Injili wakina Joseph Nyuki na wengine wowote ambao mutaonekana munasifia na kupongeza jitihada za CCM wakati kuna watu wanatekwa, kuna watu wanaumia kwenye nchi, kuna watu wanapitia wakati mgumu, kuna watu wametekwa, kuna watu wanalia kwa sababu ya utawala huu. Nawaambia mnaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, mumelaniwa, mumelaniwa kwa vyote vile. Munachokifanya, munafanya kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Waimbaji kabisa kabisa wa kwenye Biblia, hawa hata baada ya Biblia walikuwa wanaimba nyimbo zinazokemea ubadhirifu, zinazokemea ubaya, zinazokemea matendo machafu iwao yamefanywa na mtu mwovu. Hivi kweli CCM kwamba wao ni wenye haki, kwamba wao ni wasafi, kwamba wao ni wema? Mnaelewa mnachokifanya? Munaelewa mnachokifanya? Mnaelewa mnachokipanda? Munaelewa? Najiita mimi kiongozi, kwa sababu hata Joseph Nyuki kuna maana wewe kuona kama si ni mchungaji, kaanza kuona sio ukitoa pesa na ndo mahubiri hayo, ukitoa si pesa utabarikiwa, si kurudisha nyota. Ni hubiri ya kipumbavu tu kwa sehemu kubwa. Uhubiri uko ndo huo. Na nachoweza kusema, fanyeni chochote mtakachofanya, iwapo kuna namna yote itakuwepo kwamba sasa huyu tuungane tumpoteze. Fanyeni yoyote mtakayofanya, lakini niwaambiacho, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na mimi nikifanyacho hapa, nafanya kile ambacho Mungu alitaka. Kila mtu ambaye anajiita ameokoka, kila mtu ambaye anajiita yuwa mcha Mungu, ilibidi angekifanya kitu hiki au namna hii. Lakini mwimba tena anasema astahilie kutamka habari atamki sawa sawa. Nyinyi ndio tulisha la pengine kama ambavyo mlivyo na umaarufu, kwa sababu hata vitu tukiongea hona tafuta kiki. Haya, wasiotafuta kiki wenyewe wanakuwa napongeza upumbavu tu, wanafanya uchao kwenye mitandao. Ndio uhubiri huo. Ndio uhubiri huo. Mwisho wa siku tu tunapongeza kile tutakachokuwa tunakiona. Inga kama mimi siwezi nikanapongeza. Na hapa nilipo mimi nishaagana mpaka hata na ndugu zangu, litakalo nikuta na linikute, na asilaumiwe yoyote juu ya maamuzi niliyochukua kuyaishi. Aishivyo Bwana aliye hai, huyu Mungu ninayemtumikia, nitasimama naye mpaka kufa kwangu. Sisi wengine tushakufa, hapa tulipo tu anayeishi ni Kristo. Na ndio maana fuatilia akaunti yangu inaitwa Kiumbe Kipya ndani ya Kristo. Manake anayeishi sasa sio yule Yoramu wa kwanza, anayeishi ni mwingine, yupo kwa ajili ya makusudi na mapenzi ya Mungu tu peke yake. Vyovyote itakavyokuwa, liwalo na liwe. Lakini siwezi nikawa naona upumbavu tu, upumbavu ambao utakuwa tu wenyewe ndo unafanywa tu, ndo ukawa unapata backup fulani ambao wenyewe wakipongeza basi ndo wanaofanya injili, ila sisi takaongea kinyume cha ndo ambao waandamwe, watekwe, wapotezwe, na zinakuwepo kwa tutakupoteza. Fanyeni mtakachokifanya, fanyeni, fanyeni. Lakini Mungu aishivyo, kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Nimalizie na kitabu hiki cha Mathayo. Nimalizie na kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawafanye kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kawaamuruni watu wengine, kawafanyeni watu wengine kuwa wanafunzi wangu, mukawaamuru wayashike yale niliyoamuru. Yesu hakutufunza kuwa na roho mbaya kuteka watu.
Kuumiza watu, afu unakuwa unaimbiwa nyimbo tu za sifa za kupongezwa. Hata kama unafanya ujinga tuende kupongezwa na upiga mwingi kwenye kipi? Watu wanavyotekwa, gesi tunauziwa bei juu, kila kitu, maisha yamekuwa ghali, kila kitu, vitu bei juu. Tupongeze uchawa uchawa tu. Naishia kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, na anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayekutwa na lolote au afai katika Bwana tangu sasa, ili atimize wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mhukumu wake wa kila mtu yuaje na malipo. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.